Ndugu wananchi, naomba pia kuchukua fursa hii kuwapongeza kina mama wote mlioshiriki vyema maadhimisho haya. Kuanzia asubuhi mpaka sasa tumekuwa pamoja. Nimeambiwa katika sherehe hizi mmefanya matendo muhimu ya huruma kama kina mama, mmetembelea wagonjwa hospitalini na mmeweza kuchangia damu uniti 58. Mmetoa misaada kwa wanawake wenye uhitaji, mmetoa misaada kwa watu wanaoishi kwenye mazingira magumu na kadhalika. Nawapongezeni sana kwa kweli, mmeitendea haki na kutafasiri kwa vitendo maadhimisho haya ya siku ya mwanamke duniani. Hongereni sana. Aidha, niwapongeza kina mama wote ambao wamekuwa kielelezo cha mafanikio ya mwanamke, ambao mmetunukiwa vyeti kwa kutambua mchango wenu kwenye jamii kama wanawake. Vyeti hivi hamkuvipata kama zawadi, bali vimetokana na juhudi zenu za uwajibikaji katika maeneo yenu ambazo zimetafasiri na kuonyesha nguvu ya mwanamke. Hongereni sana. Ndugu wananchi, natamani sana kuona katika maadhimisho yajayo mbeleni tunaweka mashindano ambayo yatamshindanisha mama na huyo mama apigiwe kura kupitia mitandao ya kijamii. Tuwe na kampeni inayoitwa Mwanamke ni Nguzo, ili tuweze kumpata mwanamke aliyetoa mchango mkubwa sana katika wilaya, katika maeneo mbalimbali. Ninawaomba sana kama tulivyofanya leo, lakini zoezi hili liwe endelevu, tuweze kuwapata watu ambao wanatoa mchango katika jamii katika siku za mbeleni. Ndugu wananchi, kama tulivyosikia kupitia risala iliyosoma na afisa maendeleo ya jamii kwa umahiri mkubwa kwamba chimbuko la maadhimisho haya ya leo yametokana na harakati za wanawake waliokuwa wanafanya kazi viwandani katika nchi za Marekani na Ulaya katika karne ya 20 baada ya mapinduzi ya viwanda yaliyopelekewa manyanyaso dhidi ya mwanamke. Kwa hiyo tunapokutana hapa leo sote kwa pamoja tunatafakari kwa kina mchango na umuhimu wa mwanamke katika uwepo wa dunia na mwendelezo wa maisha yake. Ndio maana maadhimisho haya yamebeba kauli mbiu isemayo ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu ya kuleta usawa wa kijinsia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, matukio yaliyoripotiwa katika kituo cha polisi kwa kipindi cha Aprili 2022 hadi Februari 2023 ni jumla ya kesi 118 za unyanyasaji na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa kike zilizofunguliwa katika kituo cha polisi. Aidha, kwa kipindi cha Januari 2022 hadi Februari 2023 yameripotiwa matukio na kesi mbalimbali za ukatili zipatazo 901 katika ofisi ya ustawi wa jamii, ambapo 43 ni vipigo, 232 ni ukatili wa kihisia, 37 ni ubakaji na 498 ni ukatili wa kiuchumi. Takwimu hizi sio nzuri kwa maendeleo na ustawi wa mwanamke na mtoto wa kike kwa wilaya yetu ya Karagwe na taifa kwa ujumla. Napenda kuiasa jamii kuwa kwa vitendo hivi kuendelea kutendeka ni ukiukwaji wa haki za binadamu na haikubaliki. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni hali halisi ya wanawake katika nyanja za kielimu, kiuchumi, kisiasa na kisiasa. Kielimu, mtoto wa kike aliyesomeshwa si rahisi akawa tegemezi kwa mumewe na jamii. Atakuwa na mchango mkubwa katika jamii. Mtoto wa kike aliyeelimishwa atakuwa na uwezo wa kuinuka kiuchumi, kujitunza na kuzaa watoto wachache watakaokuwa na afya bora na akili timamu. Kwani mke akiwa mjinga, uwezekano wa kuzaa watoto wengi kuliko uwezo wake ni mkubwa, na matokeo yake ni familia kuwa maskini siku zote, lishe duni na hata kusababisha vifo kwa watoto na watoto wa mitaani. Aidha, tatizo la mimba shuleni limekuwa kikwazo kikubwa cha maendeleo ya mwanafunzi, kama takwimu zinavyoonyesha kuwa tangu mwaka 2021 hadi Februari 23, jumla ya wanafunzi 24 walikatishwa masomo yao kwa shule za msingi na sekondari.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa nafasi tena kwa wahanga wa mimba kurudi tena shuleni. Hii itawasaidia watoto wa kike kufikia malengo yao ambayo yalikuwa yakatishwa kutokana na mimba. Hali ya uchumi katika nchi yetu, mgawanyo wa wanaume na wanawake katika sekta mbalimbali hauko sawa. Wanawake walio wengi ni wakulima na takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 52 ya wakulima wadogo wadogo ni wanawake na 48 ndio wanaume. Wanaume ndio walioshika sekta nyeti kama biashara kubwa, viwanda, usafiri na usafirishaji na sekta nyingine muhimu. Kutokana na hali hii, serikali imekuwa ikitekeleza hatua mbalimbali katika kukabiliana na mapungufu yaliyopo kwa lengo la kujenga uwezo na kuboresha hali ya maisha ya wanawake. Baadhi ya juhudi hizi ni kama ifuatavyo: kuanzisha mfuko wa maendeleo ya wanawake, ambapo mfuko huu unasimamiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum. Kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa, mwanamke mmoja au watatu wanaruhusiwa sasa kufuata utaratibu na kuomba mkopo katika mfuko huu, ili mradi wawe na mradi kwa kukidhi vigezo vilivyowekwa. Mbili, kuendelea kuimarisha mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mfuko huu unaundwa na asilimia 10 ya mapato ya halmashauri na unasimamiwa na Idara ya Maendeleo ya Jamii. Wanawake wanakopa katika mfuko huu na wanarejesha bila riba. Kwa mwaka wa fedha 21/22 jumla ya milioni 303 zilikopeshwa na kwa mwaka huu 22/23 tayari tumeshakopesha milioni 173 kwa wanawake.
Nashukuru Mungu kwamba nimepata cheti. Kwa kweli nafikiri walikuwa hawanioni. Nashukuru sana kwamba wananiona. Nipo vizuri kupambana na vijana kwa ajili ya kuwaandaa angalau wawe wakina mama bora wa miaka ijayo, japo wanapooana, wanapoolewa wajiandae kuwa wamama wazuri. Sasa hivi kuna changamoto ya vijana. Vijana hawapendi kufanya kazi, wanapenda kujishughulisha hasa hasa kushika simu, kutumia simu. Sasa mimi hata kwangu kazini nasikitika sana kwamba vijana saizi wanajikita sana kwenye mtandao na hauwasaidii chochote. Yaani kijana yuko tayari kuacha hata kazi kwa ajili ya kupenda mtandao. Na sana nawaomba wakina mama wanapokuwa wanawaandaa vijana hasa hasa wawazuie mtandao, wasijikite sana kusudi, kwa sababu kijana anaweza akashindwa hata kuandaa chakula, yuko bize na simu. Unaona? Hata mimi kwangu chuoni nawazuia sana na wanyang'anya kabisa na simu. Na pia akina mama wajiandae kupiga viboko watoto, wawatandike kweli vijana, maana wameharibika. Vijana tumeharibikiwa vijana kwa sababu hawako tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Unaona kabisa unavutana nao kabisa, lakini mimi kwangu najitia moyo kwamba niko tayari kuandaa vijana walio safi. Wajibu wa mama ni kumwandaa mtoto wake na kumwandalia mume wake na pia kuandaa mazingira yanayomzunguka. Majina yangu naitwa Kemilembe Matayo Kanani, ninapatikana hapo Kehika sokoni hapa Kayanga. Ninafanya shughuli ya ushonaji na pia kuuza bidhaa mbalimbali, na pia ninapenda sana kusaidia watoto yatima, kusaidia watoto walio mazingira magumu, kutoa zawadi, kutoa labda kuna vijana wengine wanakuja wanasema wameshindwa kwenda shule, najitahidi kuwaongezea uniform kusudi waweze kwenda shule.
Asante, mimi naitwa Gloria Helman, ni mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Mavuno Modo. Nimepata cheti kwa sababu ya kujituma katika kufanya kazi, kusimamia wanafunzi kufanya vizuri. Shule yangu imefanya vizuri, wamefaulu wanafunzi wote kwa division 1. Kwa hivyo wamenitambua nafasi yangu katika kuwahimiza, kuwaelekeza na kuwaongoza ili waweze kufanya vizuri kwa kina mama. Mama ni mlezi, mama ni mshauri, lakini mama ni mwongoza njia, mama ni kila kitu. Kwa hiyo lazima muelekeze mwanafunzi sio tu katika mambo ya darasani, lakini katika kujitambua na kujielewa kwa ajili ya kuwa mama wa kesho. Mimi wito wangu kwa walimu wenzangu kwanza ni kuhakikisha wanakuwa karibu na wanafunzi, kuwaeleza na wasiwaweke mbali, waweke karibu ili waweze kuwaeleza changamoto zao na kuweza kuwasaidia. Lakini wito kwa wazazi pia ni kuwaelewa watoto wao pia na kuwasaidia ili waweze kujua ni changamoto gani ambazo wanazipata, wasiwaweke mbali, wawaulize wanapotoka shuleni changamoto gani zipo, lakini pia waweze kuwapa hali halisi ya maisha na kuwaeleza kwamba huko nje kuna 1 2 3 na lazima wajue jinsi gani ya kukabiliana nazo. Mimi nawaasa wanawake kuendelea kupambana. Mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ni mtu ambaye akiamua anaweza. Hakuna kitu ambacho tunashindwa kufanya wanawake. Kwa hivyo nawaasa wanawake wenzangu tuzidi kujituma, Tupambane, ninaamini tunaweza.
Kwa jina naitwa Winifrida Kemirembe, ni mwenyekiti wa kikundi cha Kiwawaka. Kiwawaka ni kikundi cha wanawake wastaafu Karagwe. Kikundi chetu kimeanza mwaka 2021 tukiwa wanakikundi wachache, lakini kufikia sasa hivi tuko 30. Kikundi chetu kinajishughulisha na ujasiriamali kwa mtu binafsi, halafu na kikundi kwa ujumla. Kwa ujumla tunatengeneza waini, tunatengeneza sabuni, tunatengeneza maua, halafu na hizi dawa za chooni. Hizo ni kazi zetu tunazozifanya kwa ujumla. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwanamke mstaafu mwenzetu. Ofisi ya mkuu wa wilaya ilituwezesha kiasi cha 500,000 ikaweza kutuinua, tukatuma watu ambao ni wanakikundi wawili wakaenda Dar es Salaam kujifunza kutengeneza batiki. Kwa hiyo na sisi wakati waliporudi wamerudi na batiki walizozitengeneza ambazo sasa hivi ziko kwenye soko tunauza. Lakini vile vile tuna mpango na sisi kujifunza ili kutengeneza kama kiwanda, na sisi tuko mbioni kutengeneza kiwanda cha kutengeneza batiki. Kwa hiyo tungeomba halmashauri yetu ya Karagwe itusapoti sisi akina mama wazee ili tuweze kutengeneza batiki sisi wenyewe bila kuagiza. Vile vile tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa kutujali sisi wazee. Anatujali sisi wanawake, vile vile anatujali kama wazee upande wa matibabu na upande wa kutuwezesha. Kwa hiyo sisi tunasema kwa kweli rais wetu ni shoka la dhahabu. Sisi kama kina mama kwanza ni kutunza nidhamu kama mama. Tusifanye mambo ya maajabu ajabu mbele za watoto wetu. Ukija kufanya kitu cha ajabu uwe pembeni. Ukifanya kitu cha ajabu, kwa mfano labda umefiwa na mume wako au mume wako amekuterekeza, wewe unaenda huko unalewa, unakuja ndani na mwanamume na watoto wakiangalia, kwa kweli ni sababu mojawapo ambayo inaweza ikafanya mtoto ajihusishe na mambo ya ukatili.